Bodi ya Wakurugenzi Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA imefanya ziara ya siku moja ya kutembelea mapori ya akiba Ikorongo na Grumeti yaliyopo katika wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Akisoma taarifa ya utendaji kazi kwa kanda ya Ziwa kwa kipindi cha mwaka 2021-2023, kamishna msaidizi wa uhifadhi Saidi Kabanda kutoka kanda ya Ziwa ameeleza jumla ya mifugo 26,244 ilikamatwa kwa kuchunga ndani ya pori la akiba.
Katika kipindi cha 2021 mpaka 23 jumla ya mifugo 26,244 ilikamatwa kwa makosa ya kuingia na kuchunga ndani ya mapori ya akiba. Kimsingi jumla ya fedha zilizokusanywa kutokana na faini ni sawasawa na milioni 869,050,100. Kiujumla hii ni changamoto kubwa hasa kwenye pori la akiba Maswa ambalo ukiangalia namna ambavyo watu wako kule mpaka wote uko kando kando ya vijiji ambavyo wamelima mpaka kwenye beacon. Kwa hiyo stretch ya kutoka makao mpaka unafika mwisho kituo kinachoitwa Duma ni sawasawa na kilomita 200 kama na 15 hivi. Kwa hiyo ni stretch kubwa, lakini kila eneo wamelima mpaka kwenye beacon. Kwa hiyo sasa wewe huwezi ukawepo kila mahali. Kwa hiyo unakuta wao wanaweza wakaamua wakiona askari hawapo wanaingiza na kutoa. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Afande mwenyekiti, kuna usimamizi wa kesi ni kama inavyoonekana hapo. Kwa kipindi hicho cha Julai 2022 hadi Desemba 2023, jumla ya kesi 453 zenye jumla ya watuhumiwa 708 zilifunguliwa. Kati ya hizo kesi 110 ziliisha kwa watuhumiwa kufungwa jumla ya miezi 18,892 na faini ya jumla ya shilingi milioni 15,818,600. Kesi 34 ziliisha kwa watuhumiwa kuachiwa huru, lakini kesi 31 ziliisha kwa watuhumiwa kufungwa kifungo cha nje kutokana na sababu za umri, lakini kuna watoto, lakini wakati mwingine kuna wazee.
Wajumbe wa bodi ya uhifadhi TAWA akiwemo Engineer Thomas Cheleri pamoja na Susan Agustino wameeleza namna ambavyo TAWA inatakiwa kusimama imara katika kuhakikisha changamoto zote zinaondolewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nisisitize tu kwamba shughuli ya uhifadhi bila kushirikiana sisi kama TAWA peke yetu hatutaweza. Nimeambiwa kwamba kuna vikundi vya jamii ambavyo vinajitolea 162 katika eneo letu. Ninawasihi sana hivi vikundi tuvipe ushirikiano wa kutosha. Tusivione wao kama ni askari wa daraja la pili, na wao wajisikie kwamba ni sehemu ya TAWA. Sawa jamani?
Na wapiganaji, taarifa iliposomwa nimeongelea swala la wanyama wakali na waharibifu. Hili tumekuwa tunaliangalia kila siku. Unapoangalia taarifa ya habari, baada ya siku mbili tatu nne hukosi kusikia wanyama waharibifu na jinsi ambavyo TAWA tumekuwa tukilaumiwa. Lakini nimeona hapa mnataja matukio haya yanasababishwa na nini? Shughuli za binadamu, ni kweli, kuziba kwa shoroba, mabadiliko tabia nchi. Lakini kafurahi na mwenyekiti, unajua sisi watafiti tunapotembea tunaibua hoja. Vitu viwili hapa vinanifanya pia niseme kama sisi kama taasisi kama TAWA, na najua bado tuna vijana ambao wanatakiwa waende shule. Kuna vitu hapa tunatakiwa tuvibadilishe viwe fursa. Haya mabadiliko tabia nchi yanayotajwa kuchangia kwenye udhibiti wa wanyama waharibifu tumeyachukulia vipi? Ni kweli? Tusichukue hivi hivi. Mimi naomba tufanye tafiti fulani, hata kama ni utafiti mfupi, lakini kuna watu wanaokwenda shule wafanye hilo.
Akizungumza na maofisa na askari wa mamlaka hiyo eneo la Fonti Ikoma, mwenyekiti wa bodi hiyo Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko Amesema ziara hiyo imelenga kuwapongeza kwa kazi wanayoifanya.
Ziara hii ilikuwa kwanza kuwapongeza wote wa kanda ya kaskazini, wa kanda hii ya Ziwa kwa kazi ambayo mmeifanya mpaka hivi sasa. Ni kazi kubwa ambayo inahitaji ubunifu mkubwa, weledi na uzalendo. Hongereni sana. Madhumuni ya pili ni bodi ambayo ni mpya mpya kwa kuja hapa ili waje waone eneo hili ambalo ni muhimu sana kwa TAWA, sababu hatuwezi kukaa tunazungumza, tunafanya majadiliano ya kitu ambacho hatujakiona, tunakizungumza kwa nadharia, lakini kwa kuweko hapa na hakika ya kwamba sasa hivi maamuzi ambayo yatafanywa na board yatakuwa more informed kuliko hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hilo ni dhumuni la pili. Dhumuni la tatu la kuja hapa ni kutoa shukrani kubwa kwa Grumet Fund. Kama mnavyofahamu ya kwamba tumesign huu mkataba wa Striker mwezi Januari mwaka huu, na katika mkataba huo una jumla ya makampuni 6. Lakini kati ya makampuni 6, kampuni ambayo ni kubwa kuliko zote ni Grumet. Na ningependa kueleza ya kwamba sababu mojawapo ya TAWA kufikiria kuanzisha utaratibu wa Striker ni ili tuweze kujua ni vipi tunaweza kuaccommodate wawekezaji kama Grumet katika utaratibu wa muda mrefu. Kwa hiyo actually wao ndio chimbuko la mawazo haya. Tulijua kwamba muda wao wa umahiri wa uwekezaji umahiri ulikuwa umekwisha, lakini haiwezekani waendelee kubaki katika mtindo wa miaka mitano mitano, haiwezekani. Kwa hiyo tukatafuta njia ambayo itakuwa mwafaka na njia ambayo pia italeta manufaa zaidi kwa taifa letu. Ndio tukaanzisha uimarishaji huu.